Kutoka mkoani Mbeya. Na wajasiriamali wadogo na wakati wameshauriwa kurasimisha biashara zao ili watambulike kisheria, hali itakayowawezesha kusimamia na kuendesha vyema miradi na biashara zao bila usumbufu wa aina yoyote. Tujiunge na Tadei Masawe kutoka mkoani Kilimanjaro.
Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya utafiti ya vyuo vikuu vya Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika ESURP Teddy Maliyamkono ametoa ushauri huo wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro kwenye mafunzo ya wajasiriamali kwa lengo la kutafiti, kuhamasisha na kufundisha namna ya kurasimisha biashara zao.
Tumewaalika Vodacom waje wajaribu kuona namna gani wanaweza kuwasaidia kuwafanya mawakala wote wapate faida. Vodacom ipate faida na wajasiriamali wapate faida.
Mkuu wa idara ya mawakala wa M-Pesa katika kampuni ya Vodacom Tanzania George Kagaruki amesema kampuni hiyo itawapatia uwakala wa wajasiriamali 150 wa jimbo la Vunjo ili kuwawezesha kuongeza vipato vyao, kuwaunganisha na halmashauri pamoja na TRA ambapo serikali pia itajipatia mapato.
Na nafasi za fursa zilizopo ni pamoja na kuongeza kipato zaidi kwenye biashara zao. Pili ni kupata nafasi ya kwa pamoja kusaidiwa kupata mikopo kutoka kwenye mabenki mbalimbali bila kuhitaji kuwa na udhamini wa mtu binafsi.
Mratibu wa vikundi vya vikoba jimbo la Vunjo Alois Kimaro amesema mafunzo hayo ni kutaka kuwawezesha wajasiriamali wadogo kuendesha biashara zao kwa uhuru pamoja na kupata mikopo isiyo na urasimu mkubwa na yenye riba nafuu, waweze kujikwamua kiuchumi, waondokane na umaskini.